Siasa humu nchini, kinara wa ODM Raila Odinga amekanusha madai kwamba wazee kutoka Mlima Kenya waliomtembelea nyumbani kwake huko Bondo jana walimuidhinisha kama mgombea urais mwaka 2022. Odinga amesema wazee hao walimpelekea ujumbe wa urafiki na kwamba hakuna mazungumzo yoyote ya kisiasa yaliyokuweko. Huko haya yakijiri, naibu wa rais William Ruto ameendeleza nara ya Hustler Nation na leo akiwa kanisani Machakos amekemea kile anachodai ni tabia baadhi ya watumishi wa umma kujiingiza katika siasa zisizowahusu. Kennedy Mureithi na mengi zaidi katika kapu la matukio ya kisiasa Jumapili hii.
Baada ya mikutano yake minne kutibuka kutokana na sheria mpya ya serikali ya hivi karibuni kuhusu mikutano ya hadhara, naibu wa rais William Ruto alijitokeza na kuhudhuria ibada katika kanisa la AIC Machakos na kukashifu amri hiyo. Wengi wa wandani wake wamesema amri iliyotolewa ya kumtaka yeyote kuwajuza polisi kuhusu mkutano alionuia kuandaa siku tatu kabla ulimlenga yeye.
Mahali imefika hivi sasa ni kwamba tutaenda kuabudu kwa mapenzi ya mtu ama ya watu fulani ndani ya taifa letu la Kenya. Na wachungaji tumekaa tunaangalia. Pande hii kusiabudiwe na mtu fulani, pande hii mwingine anaweza kuabudu bila shida, pande hii mwingine akienda lazima risasi zilie, tear gas zionekane.
Tukiwa na mamlaka tufanyie kila mtu haki. Isisemekane sababu naibu wa rais ako kanisa hapa, kanisa haliwezi endelea hapa kama yale tunayoona yakifanyika huko Kakamega.
Tukiwa Wakenya 47 million there around, I will not be afraid to go where there is another Kenyan. Because if I'm afraid, si mtu wa maana tena.
Mara nyingi hasa sisi tuliopata nafasi ya uongozi, kwa sababu ya sifa nyingi, bwana mkubwa, mheshimiwa, mstahiki, excellency, baba, mpaka mtu anachanganyikiwa, anakuwa na wazimu, anaona sasa ndiye yeye amesahau kuna Mungu.
Lakini huku wakiendelea kukemea serikali ambayo naibu wa rais ni kamanda nambari 2, waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i amesema hakuna kulegeza kamba.
Hatuwezi kusuluhisha haya maneno yote tukianza kugombana, kupigana, kugawanya watu, eti hawa ni namna hii na wale ni namna ile ingine. Hakuna watu ambao wako namna hii na namna ingine. Sisi wote ni Wakenya, tukae pamoja kama Wakenya, tudumishe amani. If we are not together, tutaharibu nchi tafadhali.
Katika kaunti ya Siaya, eneo la Bondo, kiongozi wa ODM Raila Odinga aliendelea kupokea wageni kutoka Mlima Kenya ambao walihusika katika mchango wa kanisa na kusema uhusiano baina ya Mlima Kenya na Ziwa Victoria unazidi kunawiri.
He has clothed me.
Raila aidha amekanusha madai kuwa wazee wa jamii ya Agikuyu waliomtembelea kwake hapo jana walimsimika kama kiongozi wa jamii hiyo.
Hii mambo ya wheelbarrow, hiyo ni analog ama ni digital?
Serikali haiwezi kuwa mahabusu ya mahakama. Yule jamaa ambaye anatoa hiyo injunction, yeye mwenyewe hajafanya utafiti. Serikali imefanya utafiti na kuna wataalamu wameangalia maneno. Mtu mmoja anakwenda kusema nimesimamisha. Huyo ni nani?
Kuna watu wamekuja hapa kutoka Mlima Kenya. Kama wanakupenda namna hiyo, waingie hii chama. Acha maneno mingi. Waingie hii chama, isije wanasema wako huku sijui hata hiyo nyumba yao imeporomoka. Simeisha hiyo. Waje ODM kama wanakupenda.
Kennedy Mureithi, NTV.